Mwanamke nimewambia ni kwa ajili ya wafalme au mfalme. A woman was created for a king. Inawezekana kwa swala la marriage au kwa swala la utawala. Okay. Mwanamke amedesigniwa katika uumbaji wa Mungu ni kwa ajili ya mfalme. Na mfalme wa kwanza ndio ile nimekueleza ni mume. Ndio maana Zaburi ya 45 nasema, ewe binti wasahau watu nyumbani mwako, uende kwa mfalme, na mfalme naye atakutazama uzuri wako, naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye bwana wako, naye umsujudie. So mwanamke anaambiwa unapoenda, you are not going for just a mere man, you are going to be married by the king. So mwanamke anapoenda anaenda kwa mfalme. Lakini mwanamke ana mahusiano haya ya mwili na ya ndoa kwa mfalme wa kwanza ambaye ni mume. Lakini mwanamke amekuwa designed. Naomba msikize vizuri kwa sana, ndio mjue thamani yenu ni kubwa. Kila mfalme wa dunia hii anamhitaji mwanamke, not kama chombo cha starehe, I'm not talking about that, lakini kama chombo cha support ya utawala. Ukiangalia kwa sehemu kubwa, wanawake ndio wamesababisha mapinduzi makubwa au msaada mkubwa katika mambo ya kibiblia. Mimi naongelea Biblia. Leo hii ukiuliza ni nani, kina nani waliomsaidia Yesu, watu watakwambia ni wanaume. It's not true. Yesu angeuawa alipokuwa mdogo kama mwanamke mmoja asingeona na kaomba. Yesu aliombewa maombi na mwanamke miaka mingi sana kabla hajazaliwa, na yale maombi yaliishi, na yale maombi yalimsaidia. Kumbuka Yesu ndiye mfalme aliyekuja kutukomboa. But yeye ndio Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, tumepata mtoto mwanaume na uwezo wa kifalme. Mwanaume, ndio maana nikakwambia palipo mwanaume kuna neno mfalme. Nasema tumepata mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Huyu mfalme Yesu, ufalme wake uliegemezwa na wanawake. Kuna mwanamke aliofa prayer, kuna mwanamke alitoa maombi mazito, Yesu akaokolewa akiwa mdogo. Ufalme, neno Yesu akiwa mdogo maana yake ufalme wake ukiwa mchanga, ufalme wake ukaokolewa na mwanamke. Maandiko yanasema Yesu alipozaliwa zamani katika Bethlehem, mamajusi waliona nyota wakaenda kwenye ile nyota. Na Herode aliposikia mamajusi wameenda, akawaambia, na mimi mje mniambie mtoto aliko, niende kumsujudia. Lakini maandiko yanasema hakuwa na lengo la kumsujudia mtoto, alikuwa na lengo la kumuua. Maandiko yanasema walipomkosa Yesu, na kilichofanya Yesu asipatikane, watu hawajui, watu wanajua okay, malaika alimtokea Yusufu katika ndoto. Are you listening? Watu wanakuambia malaika alimtokea Yusufu katika ndoto, akamwambia Yusufu, mkimbize mtoto Misri. Listen, hata haya maombi mpaka malaika akaja, watu hawajui alifanywa na mwanamke fulani. Hata nikikuuliza ni nani, wewe ndio hujui. Malaika anasema, malaika akamtokea Yusufu katika ndoto, akamwambia mkimbize mtoto Misri, lakini naye alisababisha maombi. Kumbuka duniani mambo mengi yanatokea watu hawajui. There is someone somewhere praying. Kuna kitu nataka uombe usiku wa leo. Now, Biblia inasema Herode alipoenda kuvamia ile sehemu hakumkuta mtoto Yesu. Maandiko yanasema watoto wote wakauawa katika eneo lile, ili litimie andiko lile sema ya kwamba Raheli anawalilia watoto wake na hakuna kumfariji, which means aliyelia maombi mpaka Yesu akaokolewa ni Raheli. Wamenyamaza, wamenyamaza. Na Raheli ni wa kipindi gani? Kumbuka Raheli ni mke wa nani? Wa Yakobo. Raheli alikufa miaka maelfu kabla Yesu hajazaliwa. Kumbe kipindi Raheli analia, watu wanamuona Raheli alikuwa alijawa Roho Mtakatifu, akaanza kulia, watu wajua analia nini. Miaka maelfu, kumbe Raheli alionyeshwa wanataka kumuua Yesu pamoja na watoto wengine, akaanza kulia na maombi yake akamkomboa Yesu. Hakuna muombaji duniani ambaye yuko powerful kama mwanamke. Na I can tell you, waombaji hawa ndio walimsaidia Yesu. Yesu Kristo huyu watu hawajui. Maandiko yanasema Yesu Kristo alipokuwa kaburini, Yesu hakufufuka tu ovyo kama mnavyodhani. Yesu hakufufuka ovyo tu kama watu wanavyodhani. There was prayer that was offered. There is a prayer that was made. Maombi yale yalifanywa na wanawake. Maandiko yanasema yule mwanamke akiwa nje wanalia, wanamlilia Yesu, akamwambia no, tangu mnamlilia mkiwa njiani, maombi yenu amemfufua Yesu. Endelea kutamani, usitamani kuwa mwanaume. Umepewa uwezo mkubwa kama mwanamke. Maombi yako yako powerful. Maombi yako yana nguvu. Hawaelewi. Maombi yako yana nguvu sana.
Maandiko yanasema yule malaika akawakuta pale nje wamekaa wanalia wale wanawake nje ya kaburi. Neno kulia, tafsiri nyingine, they are praying. They are praying. Akamwambia kulia kwenu sikie, msiendelee kulia. Yule mtu ambaye mnamlilia ameshafufuka. Neno kulia ni prayer. Kama vile Raheli alivyolilia wale watoto, Yesu akakombolewa. These women were praying wakati wanaume wako huko. Listen, msianze huwa nawaambia wanawake mara nyingi kutana nyinyi hapa, usiangalie mume wako anavyoishi. Mungu hajamweka mwanaume kuwa prayerful kwenye familia yako. Mwanaume anaweza kuomba kwa vitu vingine, but mwokozi wa familia, nishawafundisha wiki iliyopita, mwokozi wa kanisa, mwokozi hata wa taifa is a woman. Ndio maana maandiko yanasema katika Yeremia, tuwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza, wachuruzishe machozi mpaka wanaume wao waume wanaoshtuke. Nani wa kuanzisha maombi? A woman. Nani wa kuanzisha kuomboleza? A woman. Nani wa kuanzisha kuomba rehema? A woman. Nani wa kuita maombi ya vita? A woman. Nani wa kuita maombi ya revival? Shout, a woman. Hadi Biblia inasema tuwapate wapi wanawake? Mwanamke ni mtu wa prayer. Ukiona mwanamke ana tabia maombi, there is something wrong somewhere. Mmeumbwa na ile uwezo kwa sababu mmepewa kuomboleza, mmepewa machozi, mmepewa huruma fulani ambayo wanaume hawana. Let me tell you, kwa nasema hivi, wafalme wanategemea wanawake. Maandiko, kuna andiko moja ambalo tunaweza kuliweka hapa la Esther. Mordekai aliongea kitu kimoja. Mwanamke unapopelekwa kwenye familia, mwanamke unapokuwepo kanisani, mwanamke unapokuwa kwenye taifa fulani, usisahau umewekwa pale kwa ajili ya kumsaidia mfalme. Kuna tabia ya wanawake kujisahau. Ndio maana nimwambia a lot of women are suffering kwa sababu anataka aombe maombi yake ili aishi vizuri kwenye ndoa. No, mnakosea mno. Na ndio maana hamjibiwi. Ninyi mnategemezwa ufalme. Siku moja Esther alienda kuolewa na mume wake Ahasuero, mfalme Ahasuero. Esther alipoenda kuolewa akajisahau. You know women, mnapoenda sasa hivi kwenye mwanaume, you fikiri you are there for love. No, mnajisahau mno. No, not for that. Mungu amekupea kwa lengo moja kubwa zaidi kuliko mapenzi. Mapenzi ni vitu temporal. Maandiko yanasema Esther alipoenda kuolewa akajua yo ni kwa sababu ya uzuri, yo kwa sababu ya uzuri wangu. Kwa sababu any woman duniani kumwambia I want to marry you, cha kwanza nafikiri ni mzuri kuliko wote. That's a problem of women. So yo mimi nitakuwa mzuri sana. Ai ai ai, mpaka mfalme ametaka kuni. Kwa hiyo Esther kani kujipamba tu pale, yes, kaishia pale. Mordekai akamwambia Esther, njoo. Hujaenda pale kwa sababu ya ndoa Esther. Kumbuka hata hujaolewa kwa sababu ni mzuri. Biblia inasema Esther ulipata kibali mbele ya mfalme. Neno favor manake ni kustahilishwa, ukustahili Bwana. Esther umejisahau. Haujaolewa kwa sababu wewe ni bora kuliko wanawake wengine. Biblia inasema Mordekai akamwambia, unajuaje kama Mungu hajakupeleka kwa ajili ya Waisraeli wakati huu? Mungu hajakupeleka kwenye ufalme huu kwa ajili ya kuokoa Israeli. Wewe mwanamke ushajiuliza kwenye ufalme wa Tanzania kwa ajili gani? Na Mordekai akamkumbusha Esther akasema, unajuaje kama Mungu hajakutoa uingie kwenye ufalme huu kwa ajili ya wokovu? Akamwambia, wewe Esther, na kama hutatuokoa sisi, Mungu atatuokoa kwa mtindo mwingine. Which means Mungu hakupanga kuokoa ile taifa mpaka mwanamke. Na naweza kupa historia, Mungu alikuwa aokoe Israeli mpaka mwanamke aingie kati. Wapelelezi wameenda kupeleleza nchi, hawakuingia kwenye nchi mpaka alipoingia mwanamke, hata kama alikuwa ni kahaba, Mungu hakujali. Akamuingiza Rahabu. Anataka kulikomboa taifa la Israeli kule, akamwambia mwanamke. Maandiko yanasema, akamwambia Esther, hujaja hapa kwa ajili ya ndoa. Your prayer must not be my husband must love me. No. Your prayer must be, Mungu nimekuja hapa kwa lengo lipi? Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo utakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuae kwamba wewe ukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? So unapouendea ufalme, ufalme unaozungumza hapa, this is not marriage. Ufalme unapozungumza hapa ni issue ya nchi, ni issue ya kitaifa, kwamba mwanamke anapoendea ufalme ni kwa ajili ya wokovu wa watu wengine. Makofi yako wapi kwa Yesu? So ninaomba uache mawazo mufilisi. Sijasema msiombee mapenzi, lakini mbona mmesenta maombi yenu kwenye mapenzi kuliko mamlaka, kuliko falme? Weka mawazo yako kama mtu mzima. Ni nani asiyejua? Jiulize, why nimeletwa ECG hapa? Not to have a man. Kwa wanaume wote duniani wako humu. Why nimeletwa kwenye familia hii? Hapo ndio mwanamke huweza kuomba. Na Mungu akikuona uko hivi, utakuwa kifaa cha Bwana. So let me tell you, nataka wanawake usiku wa leo wote muombeeni rais wa nchi tu.
Don't pray for me. Wanawake wote, na sijasema wamama. Nikisema wanawake ni mabinti na nini? Mabinti na wamama. Hata kama hakuna mtu mwingine hapa, mwambie mnataka mumuombee rais. Nataka mseme hivi, hata kama Mungu hajasikia maombi ya watu, tunakuja kama wanawake. Na chukueni maandiko yote niyo hapa. Ulisema wako wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Wako wapi? Tumekuja kuomboleza. Usiku wa leo nataka kila nyumba iwe ni omba. Kama nyumba yako mume wako ameokoka kukatazi kuomba, omba kwa sauti. Kama ni zile nyumba wanakataza kuomba, is okay, omba kwa ustaarabu, usilete shida. Lakini kama nyumba, usiku wa leo tunataka tuwe na a cry of a woman. Na mnaombea rais. Toeni uchama. Najua kuna wengine amko kwenye chama chake. Mimi sijasema muombe chama chake. Did I say about political party here? I'm talking about a president. So nataka tuwe na kilio cha mwanamke usiku. Usiku wa leo. Pray for the president of Tanzania, His Excellency John Pombe Magufuli. Muombe kwa nguvu zote. Muombe. Sitaongea sana, nitaongea kwa mafumbo. Pray. Listen, nimesema weka uchama, weka itikadi. Kwa sababu rais hatuna rais wa chama. Though kuna wengine wanasema hivyo, lakini hakuna kitu kama hicho kwenye katiba. Rais ni wa watu wote. Ombea mambo yafuatayo. Yoyote aliye upande wake lakini kwa hila aondolewe haraka sana, mmoja baada ya mwingine, kuanzia wiki inayoanza. Mungu atamuondoaje? Mimi sitaki kusema. Mungu yeye anajua. Naomba uliombee kwa nguvu, na nimeweka namba 1 kwa maana yangu. Muombe. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 17 mwezi wa 5. Mtakuja kukumbuka hichi ninachokisema. Kila mtu ambaye yuko upande wake, unajua ninaposema upande wake maana yake ni wale ambao wanaonekana physically kwa nje wanasupport, wanapiga kampeni, kwa nje wanamnyanyua. Listen, Mungu anajua mioyo ya watu. Mungu ndiye anajua kama kuna watu wana unafiki na wana hila zao ndani, waondolewe. Kwa namna gani mimi sijasema. Did I say how?
No.
Pray, yani ombea, ombea. Mwambie Mungu huyu ni mwanadamu, inawezekana siwajue, inawezekana siwajue, inawezekana siwajue, lakini wewe Mungu ingilia kati, funua mabaya yao. Yeah, pray. Ombea walinzi wake. I understand kuna watu wanatamani nifafanue, I will not. Ombea walinzi wake. Ombea pasiwe na mmoja hapa anayeingiwa na roho ya ukengeufu, na hata kiweko aumbuke. Namba 3, mtu mwenye hila anakuja so nice. Bwana mkubwa tungefanya, lakini kumbe anatoa ushauri ambao unajua mwisho wake utamtia kwenye nini. Lakini anavyoupamba, lakini kuna hila. Na kuna kitu kigumu nishafundisha kanisani ambacho ni ngumu kujua kwa mtu. Either anaongea kwa ukweli, nilikuwa naongea kwenye somo la uasi kama mnakumbuka. Ni kujua what is the spirit behind. Inawezekana anachokisema ni kizuri, kimepakwa mafuta, lakini lengo ni nini? Kwa kuna mashauri ya hila kama akifanya hivi, rais akifanya hivi, tunajua atatumbukia hapo. Wanajua kabisa. Alafu omba kitu kingine, hiki ni cha kiroho na huenda kisieleweke, lakini nyinyi mtanielewa. Omba Mungu amwekee roho ya uzito wa kwenda mahali ambako kuna nia mbaya, uzito. Unajua kuna wakati Mungu anatumiaga uzito, nishafundisha. Yaani unanyanyua mguu hautoki. Mwekee uzito, Mungu amwekee uzito, kwa sababu hiyo ndio njia pekee. Mwombe Mungu amwekee uzito wa kwenda mahali ambapo kuna nia mbaya. Sambamba na hiyo, amwekee na uzito wa kufanya mawasiliano au kupokea mawasiliano yenye nia mbaya. Anafahamu hakuna mtoto mdogo humu ndani ambaye hawezi kuombea nchi tunavyosema. Utakuwa mdogo sana, utakuwa mjinga sana if you can't pray for your country. Nyingine ambayo haita sound vizuri kwa watu, muombe aepushwe na washauri wabovu wa kidini. Unajua watu wengi washajua rais wetu sasa anamtegemea Mungu kwa asilimia zote, anajua Mungu ndio kimbilio. So kila mtu angependa kutoa ushauri wake kidini, na hapo ndo kuna mtego wa ibilisi. No, mwambie Mungu ameepusha na washauri wabovu wa kidini, kwa sababu adui anajua kama huyu, Biblia inasema tutampataje Daniel? Wakasema Daniel ni mtu wa kuabudu, tumwekee mtego katika kuabudu kwake. Kwa hiyo Daniel walimkamata, wakasema kama Daniel tunataka tumkamate, tuweke sheria ya kuabudu ambayo inaenda kinyume na ratiba zake za kuabudu, ili katika kuabudu kwake ndo tumkamate. Na walimkamata Daniel. So adui akishajua kwamba rais wetu anapenda mambo ya, ameweka vitu vyote kwa Mungu, anamtegemea Mungu, kwa hiyo hana namna ya kumkamata nyingine, atamkamata kwa wale ambao wanasema let us pray, wale ambao wanasema tuombe, hao hao ndo watapenyesha mawazo na vitu vingine. Kwa Mungu amtenge na washauri wengi wabaya wabaya wa kiroho, na ambao najua watakuwepo wengi sasa hivi. Jingine, Yesu walipomkamata akawaambia, mnafikiri nashindwa kumwomba Baba nitumie nini? Malaika. Kwa hiyo which means we can pray. Kumbuka somo langu la malaika. Kumbe we can pray Mungu atume an angel. We understand kuna bodyguard, we understand kuna washauri, we understand kuna masecretary, but let us pray God to send an angel there.
Malaika wa kumuongoza, malaika. Inawezekana. Nataka tumuombee kitu kimoja special cha kiroho kingine. Namba ngapi? Namba 7, na hii ndio cha mwisho. Muombee Mungu aanze kusema naye kwa ndoto, kama alivyokuwa anasema na Nebukadneza na alivyosema na Farao. Kwa sababu there is no, hakuna namna ambavyo mimi nimeona kama mtu akisimama anasema Mungu. Nilikuwa nasikiza speech yake yote. Speech yake yote anatabiri tu. Sasa kama ameanza kutabiri, si Mungu aongee naye tu. Sasa sikiliza, muombe Mungu aanze kusema naye. Yaani that must be your prayer. Bwana, Bwana ongee naye. Mungu ataanza kumteremshia vitu, alafu anakuta kesho vinakuwa kweli. Now adepend totally kwa Mungu ili moyo wako usitoke. Anachokitafuta shetani sasa hivi ni alete matukio, huyu mzee afike achoke. Uliwahi kuwaza kwamba rais wa nchi anaitegemea nchi, alafu ionekane huyo Mungu amefeli, akibadilika moyo inakuwa imani yake ikichoka kwa Mungu anasema, mimi niweka moyo wangu kwa Mungu wote, kumbe huyo Mungu hayupo. Mlishawahi kujiuliza au mnashabikiaga vitu? So lazima tuombe huyo Mungu aonekane kweli huyo, ili tuwe safe side. So haya ni maombi yako mangapi? 7. Naomba ukaiombee, rudia, ombea kwa nguvu. Okay? Nenda uombe. Utaomba? Tutakuwa na kumbukumbu kwamba ECG tulipokuwa tunamaliza maombi ya siku 21, wanawake kama wanawake waliingia kwenye maombi yanaitwa the cry of a woman. Kwa maana kilio cha nani? Cha mwanamke. Wamemlilia Mungu, wakasema Mungu umesema wako wapi wanawake wanaweza kuomboleza? Wamelia. Sisi wanawake mnaweza kusema hivi, sisi wanawake sema
Sisi wanawake
tena tulimkomboa Yesu kwa machozi yetu kupitia Raheli. Yesu alifufuka kwa machozi yetu kupitia Maria Magdalena na wenzake. Na sisi tuliokoa taifa la Israeli kupitia mwanamke mwenzetu Esther aliyefunga siku 3. Tutaomba usiku wa leo, taifa zima litakombolewa. Pia kelele sema amen. Mtafanya hilo jambo? So hili ndio jambo ambalo kubwa nimeona mlifanye na Mungu aanze kuwabariki kwa sababu hiyo mtakayokuwa mmeifanya. Una magonjwa, una madeni, unahitaji mtoto, unahitaji mume, unahitaji kazi. Maombi yangu ni kwamba ukimaliza haya maombi, Bwana akutazame na wewe. Bwana upokee, Bwana akutazame na wewe. Piga kelele amen.